Hapa niko na mmoja wa waandaaji wa tamasha hili la Mama Samia Fashion Festival. Karibu na hongera.
Asante sana.
Umependeza.
Nashukuru sana.
Eh? Sawa, umependeza. Leo nani amekuvalisha kwa sababu wewe ni bwana fashion umejivalisha mwenyewe?
Mimi ni mbunifu, navaa mwenyewe, sivalishwi. Yes.
Tunatamani kusikia kuhusu hii Samia Festival Fashion.
Samia Fashion Festival ni tunasema ni mtoko wa familia. Ni celebration ya mafanikio ya mtoto wa kike, tunaanzia hapo, lakini pia ni ubunifu na stara. Ni kwa jinsi gani unaweza ukawa mbunifu na bado ukawa unafuatilia misingi na tamaduni ya mtu mweusi hasa wa Tanzania. Kwa kwetu tunataka ni watoto waanze kujifunza mapema kuhusu mitindo, waanze kuadapt kutokana na wabunifu wakubwa pamoja na wanamitindo wakubwa wanaokuwa nao, lakini iwe ni njia ya kuanza kujipatia kipato katika umri mdogo. Utakapoanza kufanya kazi za mitindo saizi, lazima unalipwa unafanya kazi ya mitindo. Kwa hiyo yes,
Kufanya kazi na hao watoto ambao wanaanza kuwa na umri wa miaka 7. Ni changamoto gani ambayo ni tofauti na kufanya kazi wale miaka 20, miaka mingapi?
Niwe mkweli na waheshimu sana walimu. Sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Akili ya mtoto inafanya kazi zaidi. Yaani ukimwambia jambo moja anafikiria mara 100 zaidi. Kwa hiyo you need to be very careful na kitu gani unaongea na mtoto. Kwa hiyo walimu, heshima kwenu. Yes.
Ukiacha kwamba wazazi wenyewe waliridhia watoto wao kuja hapa, kuna sheria yoyote ambayo ya nchi inawabana nyinyi katika fashion ili kuweza kumchukua mtoto kumuonesha kwenye media? Kuna sheria yoyote inahusiana hapa?
Cha kwanza, hiki ni kipaji, ni talent ya mtoto. Kwa hiyo mzazi lazima atambue, lazima mtoto aanze kujulikana na kutambua kile anachokifanya. Kwa hiyo kubwa ambao tunalizingatia ni kwamba mtoto hatakiwi kupanda juu ya stage bila consent ya wazazi wake, bila ruhusa ya mzazi. Na wengi wamekuja na wazazi wao, na wazazi wao wako very excited. Ukitaka kuangalia meza zimejaa, ni wazazi ambao wamekuja na watoto. Kwa hiyo we believe kwamba ni kitu kizuri ambacho kinaenda kufanyika leo. Yes.
ST Bongo, nyumbani kwanza.